Takwimu zinaonyesha kwamba wanaojinyonga au wanaokatisha uhai wao ni wengi sana, au wengine wanaokatisha uhai wa wengine ni wengi sana, takwimu zinaonyesha. Lakini mimi nataka niwape mbinu nzuri, maana najua kinachofanya watu mpaka wakakatisha uhai wao au wakakatisha uhai wa wengine ni vitu vidogo tu vya kisaikolojia. Kuna stress ambayo ndio msongo wa mawazo, kuna pia kuna sonona ambayo ni depression na mengine mengi ambayo ni matatizo ya kisaikolojia yanayowakumba hao watu wanaokatisha uhai wa watu au wanaokatisha uhai wa kwao. Nakupa mbinu moja. Mtu anayesafiri kutembea sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa mguu, mara nyingi anapofika sehemu akaona kiatu chake kimechafuka, anakifuta. Unajua kwa nini anakifuta? Anakifuta kwa sababu anataka king'ae, kiendelee kuonekana kama vile alivyopiga kiwi. Na akirudi nyumbani kesho hata kivaa vile vile, mtu nadhifu atakipiga tena kiwi, kitang'aa. Na akili inataka hivyo hivyo. Unapokuwa umejaza vitu vingi, ile vumbi tuseme ya kiatu, ni ile msongo wa mawazo, sonona, na hasira na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vimejaa kwenye akili. Kwa hiyo inatakiwa unapata muda unafuta akili yako kama mfuta kiatu anavyofuta. Wengine wanaenda kabisa kwa shushaini, anakibrush kile kiatu, anakibrush vizuri, kinapendeza. Shushaini nipo hapo, utaibrush akili yako itapendeza. Lakini narudi kwenye lile lengo ninalotaka nikueleze kwamba unakifuta kiatu chako vizuri, kinang'aa tena. Na akili ifanye hivyo hivyo. Wamekuletea maneno ya kukuumiza, wamekuletea mambo ya kukuumiza, au wamekufanyia vitu vya kukuumiza. Wewe cha kufanya usichukue maamuzi haraka kwamba huyu mtu nitamfanya hivi na hivi na vile. Cha kufanya, ifute akili yako yale mambo yote waliyokufanyia magumu, mabaya, ambayo yanaumiza moyo wako, yanakupa muda mwingi kuyafikiria yale kuliko kufikiria maendeleo. Futa akili yako. Unafutaje akili yako? Unafanyeje kuifuta akili yako? Mwangaama Clinic, Mwangaama Psychological Clinic ipo kwa ajili yako. Mi shushaini nitaifuta akili yako. Na ukitaka kujua mbinu nyingi nyingi za kufuta akili yako ili iendelee kung'aa na kufanya mambo ya msingi na ukaachana mambo ya kuwaza na kuumia, nitafute. Tutafuta akili, tutabakiza mambo yale yanayotakiwa. Ile rangi ya kiatu itabaki, rangi ya vumbi tutatoa, rangi ya tope tutatoa, kila kitu, mambo yatakaa hivi.